Kuona mwenzio ameinuliwa, amepandishwa cheo, jicho linakutoka. Ngoja nikwambie, huyo mganga unayejisifia, iko siku utalia kilio cha kusaga meno.
Kutokana na mpangilio na maumivu makali wakati wa hedhi.
Endelea, endelea kuwafunga wenzio.
Nzuri inatibu bila shaka makali ya
Kama hujatubu, kama hujatubu mpendwa, yawezekana sauti hii unaisikia, umeshaua wenzio muda mrefu, umewaroga, umesababisha ajali, umeongea kwenye biashara za wenzako, kuuza wameshindwa. Ninakuomba utubu kabla ya siku hiyo, pia ujitakase, tubu kabisa, pokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Inayeyusha na kutoa mafuta machafu yaliyo inaondoa sumu za aina zote mwilini.
Tubu. Unaenda unawafarisha watoto wa watu wa akili. Wewe ni nani? Kwani na wewe unao wa kwako? Funga wa kwako.
Inasafisha damu.
Tubu kabla siku haijaja. Nakwambia tubu. Pokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umewafunga watu masikini, leo wanazunguka, kila akifanya hiki shetani ana roho mbaya, kila akifanya hiki kijana afanikiwi, dada anahangaika, amefanya biashara hainuki, hiki na kile, kumbe shetani limefunga, alafu liko pale linauliza eti unaendeleaje? Wanafikiri ukimfunga mwenzio anainuliwa nini? Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na Yesu akae ndani yako, maana akikaa ndani yako utapata raha nafsini mwako.
Chini ya tabibu mkuu Ijue Ferdausi kukuletea magonjwa yote ya mfumo
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu.
bure ni
Hivyo wafanya biashara mnapaswa sana kuomba.
special massage.
Unajua kwenye biashara huku na mapepo yako huwezi kuyaona kwa macho haya, lakini yapo.
Kipanda uso
Omba sana, utauza, lakini mtu wa karibu anakufungia biashara.
700 yaliyosoma
Unamheshimu, lakini anaona shida wewe kuuza. Anataka aone watoto wanahangaika, wameshindwa kula, wewe umeshinda njaa. Yeye sasa ndo anafurahi sana, anasema ehe, sasa hapa naenda kumleta Makata. Ngoja nikwambie, Makata wako, Maimuna wako, Kisimba wako, Jabari wako, Kimbunga wako ni moto kwa Yesu Kristo, ni moto katika jina la Yesu, ni moto tu kwa Yesu. Kwa Yesu yanateketea mapepo, kwa Yesu yanateketea mapepo, kwa Yesu yote yanavunjwa vunjwa. Umezoea kuroga, ngoja nikwambie, hebu tubu kijana, hebu tubu baba, tubu. Yesu yu karibu kuja, atakukuta huko naroga.
Vinavyoambatana na maumivu makali chini ya
Mwana mwenye hekima mfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Mama yetu shetani. Utakapo mwanamke, utakapovaa vibaya, wewe ni wa shetani.
Asante Syrup, dawa hii
Jiulize kwamba shetani anapoteza watu wengi sana, anawapeleka motoni. Huwezi kuenda mbinguni unavaa suruali, huwezi kwenda mbinguni una makalio ya bandia.
Vera Power ni dawa yenye uvimbe kwa haraka mwilini.
Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuingia mbinguni mpendwa wangu ukiwa unavaa uchafu uchafu huo, suruali, kimini, sijui nini, mara makeup umejichora chora tatu tatu, sare sita sita, mara sijui umeandika kwenye kifua my husband, mara umetoka hapo umeandika sijui tunda tunda sijui tunda, mara umetoka hapo umesema sijui kulacho kulacho. Ngoja nikwambie, Mungu hapendi tuchafua miili zetu. Utakapobadilisha mwili wako kuweka kucha ya bandia, maana yako unamwona Mungu hajakuumba kisawasawa. Unaona kwamba Mungu yeye ni mpumbavu, unamwona Mungu hajakamilika sana mpaka ujiongezee uzuri. Ngoja nikwambie, Mungu anataka tuwe watakatifu. Rizika na nywele yako ya asili, rizika na kucha zako za asili, rizika na mwili wako wa asili. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapenda tuishi maisha matakatifu. Leo watu wako kwenye kanisa, anaingia amevaa uchi wa mnyama, hakuna mtu anayemwambia mama, hii sketi, hii gauni mbona ni fupi? Watu wanashangilia, pigiani makofi, mwimbaji fulani amekuja kuimba katika madhabahu hii, anapewa maiki, anaanza kuchana hip hop.
Hivi Yesu unaweza kumchania hip hop kweli? Yo, Yesu sijali kwenda Nazareti, sijui akarudi wakamfanyaje? Walimwangusha sijui walimtesa wakamsulubisha. Hivi Yesu gani huyo?
Unalishwa vitu vibaya usingizini,
Na wachungaji eti wanapiga makofi, mpigieni makofi, eti mwimbaji anaimba kweli kweli.
kitandani na
Kwa hiyo naye utaona pa pa, Yesu alikwenda sijui nini nini nini, wakamkuta Nazareti sijui waka.
wanayo dawa chuma cha kazi
Hey, mwana mwenye hekima mfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Yesu huwezi kumwimbia umevaa mrego na chana eti hip hop. Kwenye Biblia huko unakuta watu, ukisoma Biblia unakuta watu walimwimbia Yesu kwa kuchana hip hop.
kali chini ya kitovu
Lakini tumefungwa ufahamu, tuko ndani ya makanisa tumefungwa ufahamu. Kwa nini dhambi haihubiriwi?
na maumivu makali.
Damu anakuambia mwanamke jipambe tu. Mwana fikiri Mungu anaangalia roho, haangalii mwili. Kwani wewe si hekalu la Bwana? Leo hakuna cha bibi, wote wanavaa vimini. Hakuna cha bibi, wote wanasuka. Hakuna cha bibi, wameweka makope ya bandia, makucha ya bandia. Ina maana, ngoja nikwambie, hakuna hata mtu ambaye ni mnyenyekevu.
Power ni dawa yenye nguvu ya ajabu
Wanawake tumevuka mipaka,
vitambi, inayeyusha na kutoa
uvaaji mchafu ndio tumeuleta.
aina zote mwilini. Kinguma Syrup
Mevuka mpaka. Mwana mwenye hekima mfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Yawezekana uko mahali hapa kijana, umekata tamaa muda mrefu, umehangaika huku na kule, kile unachofanya kiendi. Hebu mtazame Yesu Kristo Mnazareti, mwambie Yesu, ninakuja kwako. Hakuna aliyemtumikia Mungu akamwacha. Kikubwa wewe shusha roho yako, nyenyekea tu, tubu dhambi kumaanisha kuacha. Utaona unaenda hatua kwa hatua, unaenda kiwango kwa kiwango, unamwona Yesu anakaa ndani yako, unaona yale ambayo yalikuwa anakutesa, ndoto chafu.
Kutengeneza na kuuza dawa
Naota ndoto nafanya tendo la ndoa, naota ndoto nakula nyama, unaota ndoto uko njia panda, unaota ndoto uko makaburini, unaona kawaida tu. Mpendwa wangu, kila ukiamka wani wa kuvaa nguo unaondoka tu. Unaota ndoto unaokota pesa vimia mbili, vimia mbili, vimia mia, vimia mia, vimia tano tano, vi 1000. Unaona, alafu unajisifia tu, mimi leo nimeota, mimi ni tajiri, wakati katika ulimwengu wa roho naibiwa.
Usi kupinda mgongo, kiuno kuuma
Kuna watu wanaota, anaanza kusema mimi ni tajiri, mimi nimeota nimeshika mapesa mapesa. Katika ulimwengu wa roho unanyang'anywa.
unalishwa vitu
Wachawi wanakunyang'anya baraka yako kwa sababu hujaokoka. Unaamka tu unaenda zako. Ndugu yangu, ndugu yangu, tubu, tubu.
na inaondoa vitisho
Wamekunyima baraka yako, wamekuibia, wamekuibia muda mrefu, wamekutesa muda mrefu, wamekuhangaisha muda mrefu. Unaota unaokota hela hela tu, unaota mara mtoto wako amekufa, ukiamka unaona kawaida, unaona tu kitu cha kawaida, unaota tu wewe unaachwa kwenye ndoa, ukiamka unaona kawaida. Ngoja nikwambie, sikia sauti ya Yesu Kristo, msikie Yesu Mnazareti, mwambie Yesu, ninataka kuwa kwako. Hizi ndoto chafu zimenichosha, ninaota kwenye biashara yangu pesa zinachukuliwa ama pesa zimefungwa. Mpendwa wangu, baraka yako imefungwa katika ulimwengu wa roho. Wewe unaota unakula nyama za wafu, wewe unaota unafanya tendo la ndoa, kwa sababu hata ukiwa unavaa nguo wagu unajiacha unalala wazi. Hivyo mapepo lazima yakushambulie.
Haraka mwilini, inaondoa vitambi, inayeyusha na kutoa
Mwingine akishaota hivyo, basi tamaa haitoki ndani yake, halizami mpaka afanye tendo la ndoa.
Kinguma sugu inatibu miwasho
Mpiga huyo jini mahaba, na uwezo ukalipiga jini mahaba, unafanya dhambi.
mikoa yote
Lazima uache dhambi ili ndoto ya kuota unafanya tendo la ndoa itoke kwako. Tubu dhambi kumaanisha kuacha.
69.
Lazima utadanganywa na waganga, utaogea njia panda, utaogea makaburini, utaogea njia sijui mitaroni, lakini bado mambo ni magumu magumu magumu.
Nyote mnakaribishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikia sauti ya Mungu mpendwa wangu.
Tanzania, wale
Sikia sauti ya Yesu Kristo.
kisuna na asili Ijue Firdaus tabibu mkuu
Nyenyekea mbele za Mungu. Tubu dhambi kumaanisha kuacha.
kisha huduma ya dawa zao
Leo tupo, kesho hatupo. Neema hii unayesikia kijana, hebu maamuzi ni kwako sasa.
inatibu tezi syrup
Siku moja
inazibua mirija,
utanitafuta lakini hutaniona.
special massage
Utatamani kuhubiriwa lakini utakuwa umechelewa. Neema itakuwa imeshaondolewa. Kuna watu tuliwahubiria tukawaambia, kijana, kijana, dada, mama, njoo kwa Yesu. Akasema wewe ni mpumbavu. Baada ya siku akaondoka. Je, huyu aliyetukana ameenda wapi? Unaambiwa neno la uzima, unasema walokole walishachanganyikiwa, wapumbavu. Ni bora tuwe wapumbavu kuliko kuwa na akili, maana mwenye akili huwa hapa duniani ni Mungu tu. Mimi nikiwa mpumbavu ni raha kuliko kuwa na akili halafu ni karamoto. Ndugu zangu, watu wa Mungu, jioni ya leo ujumbe unauingia kwako. Mwana mwenye hekima mfurahisha babaye. Huwezi kumshinda adui huku na hasira, huku na roga, huku na kiburi, huku na dharau, una wenzio, una masengenyo, una chuki, una dharau, una uasherati, una uzinzi.
kisha kupanda na kushuka,
Huwezi kumwona Yesu.
inatibu matatizo
Nasema huwezi kumwona Yesu.
tezi dume,
Mwana mwenye hekima mfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
kifua cha aina yoyote mara kwa mara,
Mtoto kidogo kidogo anapoanza kutukana mzazi akicheka, hivyo jua ndivyo hivyo itakavyokuwa.
baridi na
Mtoto anaanza kuvaa suruali, unaanza kusema mwanangu, kweli una mguu wa suruali. Unaona kawaida tu, unaona sawa tu, unaona kwamba mimi ni mimi, mwingine ni nani? Ndugu yangu, utalia.
inatibu
Nasema utalia, siku hiyo utalia.
inasafisha.
Mungu atusaidie,
Nchini Tanzania kwa mawasiliano zaidi 0
Mungu atusaidie, Mungu atupiganie.
2
Tuingie katika Mathayo, tuingie kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8.
6 9 300.
Tuingie kitabu cha Mathayo ambacho kinasema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Habari njema kwa Watanzania wale mabingwa wa kutengeneza na kuuza dawa za kisuna na asili, Ijue Firdaus Herbal Medicine chini ya tabibu mkuu Abdul Karim Safi sasa wamekufikishia huduma ya dawa zao popote ulipo